Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sabato sio ya mwanadamu, Sabato ni ya Mungu. Kwa nini mwanadamu amepewa Sabato? Mwanadamu amepewa Sabato anapoingia katika masaa ya siku ya saba ya wiki, anaacha kufanya shughuli zake za kila siku ndani ya siku sita. Anapokuja katika siku ya saba na anapopumzika kutoka katika mambo yake na kujiwasilisha katika mambo ya Bwana, anatambulisha ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Kwa hiyo unapoona watu wanaitunza Sabato, sio kwa sababu wanaiogopa, sio kwa sababu Sabato ni kuu kuliko wao, lakini kitendo cha kutokufanya kazi zao binafsi siku ya saba, wanatangaza ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Kama wewe una Mungu mwingine ambaye siye huyu aliyeumba mbingu na nchi, utafanya kazi zako binafsi hata siku ya saba. Wanaheri wale wanaosherekea Sabato ya kila wiki, maana ndani ya Sabato mna pumziko la uzima, ndani ya Sabato mna ukombozi, ndani ya Sabato mna furaha isiyokuwa na kifani. Jiunge na watakatifu wote duniani katika Sabato ya leo.